Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunawaletea kile kisa chenu pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la CHETEZO. CHETEZO sehemu ya 12 leo tunaitazama rasmi kabisa, lakini kabla tujaangalia CHETEZO sehemu ya 12, ni vema kabisa kama tungeweza kukumbushana kwamba kama wewe bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Ahsante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV, nikwambie hutajutia kwa uwepo wako hapa, kwani sasa hivi dunia nzima sasa habari yao ni ya ABALQAASIM Online TV, hususan katika kisa hiki cha CHETEZO kinachoendelea leo. Tupo sehemu ya 12. Kabla tujasonga nayo mbele, naomba nikukumbushe tu kwamba wale ndugu zetu ambao wanaishi Zanzibar, kwa sasa niko Zanzibar na nitakuwa na siku 4. Yani leo siku ya tarehe 2 leo mwezi wa 12 nitakuwa hapa Zanzibar mpaka siku ya tarehe 5, na baada ya hapo tutakuweko Dar es Salaam na tutawaambia ratiba itakavyokuwa inaendelea. Kwa hivyo inshallah taala wale watu ambao wanataka kuniona basi inshallah wanaweza wakafika pale Mtoni Branch, tukaweza kuzungumza na kubadilishana mawazo mawili matatu. CHETEZO sehemu ya 12 ndo tunasonga nayo leo. Kabla tujasonga mbele, basi ni vema tukaitazama kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Naam, tuliishia pale ambapo ABALQAASIM alienda mpaka katika nyumba wale wabibi ambao lengo lao ilikuwa ni kuja kumtilia kitu ABALQAASIM kwenye nyumba yake ili aweze kudhibitiwa na Johari na hatimaye Johari aweze kutekeleza malengo yake. Kumbuka sasa Johari ametengeneza uadui na ABALQAASIM, na yote ni kwa sababu ya cheo tu kupata kule uchawini. Basi ABALQAASIM akaingia katika nyumba ya mabibi. Alipofika tu alikutana na misukule wengi sana wakiwa wanacheza huku na kule, lakini kwa bahati mbaya msukule mmoja alimkwaa. Alipomkwaa, ABALQAASIM akawaambia, siwezi kuingia kuonana na mgonjwa wenu mpaka kwanza muondoshe hawa watu wenu. Sasa na tusonge mbele. Naam, ABALQAASIM akawaambia kwamba ondosheni hawa misukule wenu ambao nawaona hivi sasa. Walishangazwa sana wale mabibi na hawakutegemea kama ABALQAASIM angeweza kuwaona viumbe wale. Akasema, bibi mmoja katika wale akasema, vipi unasema kuna kitu gani hapa? ABALQAASIM akawaambia, sikilizeni, sote ni watu wazima. Hata mlipokuja tu nyumbani kwangu nilihisi kwamba nyinyi kuna kitu mnataka kunifanyia. Mwambieni aliyewatuma amechelewa sana. Hamna uwezo tena wa kunidhuru wala wa kuweza kunifanyia chochote. Na kama mlikuwa mnajaribu mnilete hapa ili muweze kunifanyia mnataka kunifanyia, basi mmekwama. Haya, nionyesheni huyo mgonjwa yuko wapi. Mmoja katika wale wazee waliokuja kumfuata pale akasema, sasa wewe mganga gani umekuja hapa umeanza kuleta jeuri, unaanza kutusumbua na kutusimbulia na kutuonyesha kwamba sisi tuna matatizo. Kwa hiyo umetuona sisi ni wachawi. ABALQAASIM akasema, sijasema kwamba nyinyi ni wachawi, ila nimesema ondoeni mizigo yenu. Ndipo yule mmoja akasema, basi unaweza kurudi ulikotoka kama huna shida ya kutibia mgonjwa wetu. ABALQAASIM wakati anarudi nyumbani kwake alizunguka sana, alijikuta anapotea hata nyumba yake hajui ilipo. Alizunguka, ilikuwa majira ya saa 5 hivi asubuhi, alijikuta anazunguka mjini mpaka saa 10 jioni, na hapo alikuja kukutana na mtu ambaye anamfahamu. Wakati huo ABALQAASIM ameshatoka Magogoni na ameshafika mji mmoja unaitwa Kibugumo. Yani alikuwa amezunguka, badala ya kurudi nyumbani kwake tu pale jirani, akajikuta anatembea masafa mpaka kwenda katika mji mwingine. Na huko alikutana na mtu ambaye anamfahamu. Mtu yule akamwambia, wewe sio Sheikh ABALQAASIM? ABALQAASIM ndio akastuka, akamwambia ndio mimi. Akamwambia, mbona huku alafu unaonekana kama umetembea muda mrefu sana? ABALQAASIM akili yake ilipomrudia akawa ameshajua kitu gani kinaendelea. Akamwambia, bana, hamna kitu ndugu yangu, acha tu, kuna kitu nilikuwa natafuta, acha nirudi nyumbani kwangu.
ABALQASIM akasimamisha bodaboda ikamchukua mpaka nyumbani kwake. Kitendo kile Sheikh ABALQASIM kilimuudhi sana. Alijiuliza, hawa mabibi wanataka, hawa watu wanataka kitu gani kwangu na kwa nini wameamua kunifanyia hivi? Naam, ABALQASIM akiwa bado katika kuwaza kwa nini wameamua kumfanyia hivyo, usiku wake alipolala ABALQASIM akaota ndoto anapigana na watu wengi sana. Wakati anapigana na wale watu, akashangaa amekuja mtu mmoja kugombelezea ule ugomvi, lakini aliyogombelezea ule ugomvi alikuwa ni Johari, akiwa mkononi mwake amekamata CHETEZO. Amemsogelea ABALQASIM na kuambia, mnapigana naye kitu gani? Mumwache huyu, sio adui yetu, huyu ni mtu wetu sisi. Kitendo kile kilimshangaza sana ABALQASIM. ABALQASIM akamuuliza, eti wewe unasema mimi ni mtu wako, wakati wewe najua ndio umewatuma wa watu? Kabla Johari hajajibu, CHETEZO katika mkono wa Johari kikatokeza kama nyoka hivi kutoka katika mdomo wa CHETEZO. Yule nyoka akaanza kuongea na ABALQASIM akamwambia, ni kweli sisi ni watu wako na tunahitaji umsaidie huyu kurudisha CHETEZO kilikotoka. Wachawi wengi wamekitumia CHETEZO kwa njia mbaya, kwa hivyo tafadhali jitahidi aweze kurudisha CHETEZO kilikotoka. ABALQASIM akastuka kutoka usingizini. Ndoto ile ilimfanya ABALQASIM astaajabu sana, akajiuliza kuna nini tena hapa? Eti mimi nimekuwa na urafiki na Johari, halafu Johari ana CHETEZO kinatakiwa kirudi, mbona sielewi hapa? ABALQASIM akiwa yupo katika hali ya kutafakari nini afanye, mara akasikia simu inaita. Asubuhi ilipofika akasikia simu yake inaita. Aliyempigia alikuwa ni Othmani. Akamwambia, halo Sheikh ABALQASIM, kuna jambo nataka tuzungumze kidogo, lakini kwa bahati mbaya mke wangu amekuwa kama ananistukia hivi, ila nina kitu cha siri nataka tuongee, unaniruhusu tukaweza kuongea hapa kwenye simu? ABALQASIM akamwambia, unaweza tu kuongea. Ndipo Othmani akamwambia, ukweli ni kwamba nimekuwa na wasiwasi sana na mke wangu. Mke wangu bwana, nilipigiwa simu na mama yangu siku moja, Bimgaya akaniambia kwamba mke wangu ana CHETEZO. Yaani kile CHETEZO alichokuwa nacho yeye, akaniambia CHETEZO hicho anacho mke wangu. Kwa hivyo mimi natakiwa kuwa makini sana juu ya hilo. Baada ya hapo tokea kila nikipanga kumfuatilia yanatokea majanga ya hapa na pale, najikuta nashindwa kufika kwako. Hata leo nimeamua kukupigia simu, naomba nichunguzie jambo hili. Je, mke wangu ni kweli ana CHETEZO ama ikichetezo ni anasingiziwa tu, pengine kuna siri yoyote? ABALQASIM akamwambia, nitalifanyia kazi, usijali juu ya hilo. ABALQASIM alipopokea simu ya Othmani ikabidi aanze kufuatilia nini shida na kwa nini imefikia mahala yeye kumuota Johari. ABALQASIM usiku wake ulipofika akaanza kutafakari. Wakati yeye anatafakari nini afanye, kwa upande wa Johari nako mambo yakaanza kubadilika. Johari naye aliota ndoto ile ile aliyoiota ABALQASIM. Ameota kuna ugomvi, lakini ABALQASIM ndiye aliyekwenda kumgombelezea ugomvi ule. Kisha ABALQASIM ndiye akamwambia kwamba sisi ni ndugu yetu, hatufai kupigana wala hamfai kumpiga huyu. Akashangazwa sana na lile, lakini CHETEZO wakati huo amekishika ABALQASIM, yani ndoto imegeuka. Wakati anaiota ABALQASIM ilikuwa CHETEZO amekikamata Johari, lakini sasa ndoto alipoiota Johari, CHETEZO alikuwa amekikamata ABALQASIM. CHETEZO kikatoa nyoka mfumo ule ule. Yule nyoka akasema kwamba kweli wewe ni ndugu yetu na unatakiwa umsaidie kurejesha ikichetezo ABALQASIM. Yani Johari sasa anaambiwa amsaidie ABALQASIM kurejesha CHETEZO, kitu ambacho Johari kilimshangaza sana. Pamoja na hayo lakini Johari hakutaka kuamini haraka. Ndipo Johari mbio alikwenda kuwauliza kina mzee Ngeleje na mwenzake kwamba vipi, nimeota ndoto iko hivi na hivi, imekuwaje? Nisaidieni hapa, huyu ABALQASIM ana kitu gani cha ziada mpaka mimi nimuote kwamba ati yeye ndiye mkombozi wangu? Mzee Ngeleje akamwambia, usipoangalia unaingia katika vita vikubwa. Cha msingi unachotakiwa kufanya, choma udi, kiulize CHETEZO chenyewe kwamba kwa nini unaota ndoto kama hizo, nani mbaya wako? Na wasiwasi hata huyu ABALQASIM anakihitaji hiki CHETEZO.
Kwa hivyo la msingi wewe choma udi ili ukiuliza CHETEZO chenyewe kikupe jibu nini shida, mpaka inafikia mahala unaota ndoto ama unaona kama vile ABALQAASIM anatakiwa akusaidie katika jambo, ili tujue kama kuna uadui umeanzishwa na sisi tujue nini tunachoweza kufanya. Johari alikubaliana na mawazo ya kina Mzee Ngeleje. Alichokifanya Johari, alichukua kile CHETEZO akaingia ndani kwake na hatimaye akawasha udi ili aone nini kitakachoendelea. Alipochukua ubani maalum akatia kwenye kile CHETEZO akiwa anazungumza mambo yake, ghafla akaanza kuona mambo ya ajabu mbele yake. Yani alikuwa ni kama mtu anayeangalia ile TV ya asili wanaoita wenyewe wachawi ama waganga katika kioo maalum. Akaanza kuona matukio ya ajabu ajabu kupitia CHETEZO. Kwanza akamuona bibi yake wa zamani sana alipokuwa amekaa mahala kwenye kiti, akaja mtu akawa amemkaba hivi na kumnyonga, akakichukua CHETEZO na kuondoka nacho. Akaanza kuona mauzauza mengi sana. Kisha akaanza kuona vyetezo vingi sana vimepangwa mahala, lakini vile vyetezo kila kimoja kinaleta tukio lake. Akaanza kuona maajali ya mabasi, yani mabasi yanapinduka, watu wanakufa, mara anaona ajali za meli, meli zinazama, mara anaona ndege zinadondoka, mara anaona wanawake wanazaa kwa operation wanakufa. Yani akaanza kuonyeshwa mauaji na matatizo mengi sana. Baadaye ile hali ikakata, akaanza kuonyeshwa watu matajiri wanapata pesa na kila kitu. Kidogo akajikuta kama akatoka katika usingizi, halafu anakuta moshi tunafuka na CHETEZO ni kama kinawaka hivi. Akakimbia haraka akachukua maji akakizima, lakini ukweli ni kwamba CHETEZO kilikuwa hakiwaki. CHETEZO kilikuwa ni kizima kabisa, lakini mauzauza alokuwa akiyaona peke yake. Johari hali ile ikamshangaza sana. Ikabidi Johari siku inayofuata arudi kwa kina Mzee Ngeleje na awaeleze kwamba kitu gani ambacho alichokuwa amekiona. Kina Mzee Ngeleje wakashangazwa sana na kile ambacho Johari amewaambia. Wakamwambia labda CHETEZO hakikutaki. Kwa hapa cha kufanya unatakiwa uitishe kikao, ukikabidhi CHETEZO kwa wenyewe wahusika, halafu wenyewe waweze kujua nani anaweza kuwa mmiliki wa CHETEZO hiki. Kwa hakika sasa Johari mambo yakawa yanamwendea vibaya. Johari akawa kila siku anaona mauzauza, kila siku anaona matatizo kwenye ndoa yake. Mwisho wa siku anajiona kwamba yeye mwenyewe amepata ajali, imekatika vipande vipande kwenye ndoto zake. Mara anakuja kumuona mume wake amechanika chanika vibaya, mara anamuona mtoto wake Sarafina aliyebakia anamuona katika hali mbaya, mara anamuona siku nyingine anakuja yule Semeni anamwambia kwamba hebu rudisha CHETEZO cha watu, kinaleta matatizo, yatakuwa ni maafa makubwa. Ikawa ndoto zile anazoziota Johari zinamchanganya sana, anajiuliza hii ni kitu gani na kwa nini niweze kuona mauzauza kama haya? Ndipo siku moja Johari alipokuwa amekaa akaona simu ya ABALQAASIM inaita, akapokea. ABALQAASIM akamwambia, Johari, mimi sio mgomvi wako, bali mimi nataka nikusaidie. Hivi karibuni unaweza ukajikuta unasababisha matatizo makubwa katika jamii kwa hiko CHETEZO ulichonacho. Kwa nakuomba ufanye upate muda uje nyumbani kwangu tuje tuzungumzie mustakabali wa CHETEZO. Johari akacheka sana akasema, kumbe shekhe umeshajua kama nina CHETEZO. Sasa hiki CHETEZO ukisikia hivi hivi, na naomba taarifa hii mume wangu asijue. Endapo atajua mume wangu kuhusiana na hiki CHETEZO, kiukweli sitakuelewa. ABALQAASIM akasema, aliyeniambia kwamba una CHETEZO ni mume wako mwenyewe. Sasa leo ukiniambia mume wako hutaki ajue, na kushangaa wakati yeye ndo aliniambia hizi habari. Hebu fanya upate muda uje tuzungumze jinsi ya kukusaidia kuhusiana na hiko CHETEZO. Alikasirika sana Johari. Ndipo akajiuliza, ina maana Uthmani anajua kama mimi nina CHETEZO? Ina maana hiki CHETEZO anakiona? Au ndo maana naona mauzauza mengi sana, pengine tayari CHETEZO hiki kimeonekana na macho ya mtu wa kawaida. Hebu ngoja leo nijue kama kweli mume wangu CHETEZO anakiona au hakioni. Ndipo Johari akavizia siku mume wake anarudi kazini. Johari akakiweka CHETEZO mbele ya mlango ili amuone, lakini ajabu ni kwamba Uthmani alikipita kama amekikanyaga, Kile chetezo kikaanguka chini na asijue chochote kama yeye amekanyaga. Ndipo Johari akamwambia mume wake, na mazungumzo na wewe, naomba tuongee. Wakati wamekaa wanazungumza, Johari amekikamata kile chetezo, anamwangalia kama Uthmani anakiona, lakini hakika Uthmani alikuwa haoni chochote. Johari akajiuliza, huyu ABALQAASIM kwa nini ameniambia vitu kama hivi? Johari akasema, itakuwa bila shaka ABALQAASIM anataka kukitumia chetezo na mimi sitoruhusu jambo hilo litokee. Ndipo siku moja katika mazingira yasiyokuwa ya kawaida, Johari alishangazwa sana. Alikuwa amekaa nyumbani kwake, akasikia kilio katika nyumba ya jirani. Kilio kile alikuwa hajakifahamu wanalilia nini. Ndipo Johari akaona watu wanakusanyika, na yeye akasema acha aende pale. Kufika pale, yule jirani akaanza kumsema vibaya, anasema huyu hapa ndo aloyafanya hayo mambo, mshenzi mkubwa huyu. Johari akashangaza sana na lile watu wakawa wanasema apigwe apigwe. Johari akapata upenyo, akakimbia akaenda nyumbani kwake. Jioni yake akaja shoga yake mmoja akamwambia, shoga, kwa jirani kumetokea msiba, lakini inasemekana wewe ndio uliyemuua yule mtoto. Akauliza, nimemuua kivipi? Akasema yule mtoto kabla hajafa alikuwa anapiga kelele anakutaja jina lako. Sasa kile chetezo kikawa kinakwenda kufanya mauaji chenyewe, kinafanya matukio, lakini kinafanya kwa sura ya Johari. Chetezo kikaanza kuleta mtafaruku mkubwa sana. Ndipo siku moja alipokuwa amelala usiku, Johari akashangaa amejiwa na mtu mkubwa mrefu sana. Yule mtu amekuja anamwambia kwa sauti nene sana, anamwambia Johari. Johari akastuka, akaambiwa unatakiwa ukirejeshe chetezo kwa wenyewe kabla hajatokea maafa. Chetezo mmekitumia vibaya, kimeua sana. Waliopata faida wamekwisha pata faida, lakini sasa chetezo kinataka kupumzika, na ili kipumzike kinatakiwa kirudishwe kwa mwenyewe. Kwa hivyo rudisha chetezo haraka iwezekanavyo. Kisha yule mtu akapotea. Johari akajiuliza, nakirudisha wapi chetezo? Na kwa nini niote ndoto hii? Johari alichukua simu na kumpigia Bwana Ngeleje. Alivyompigia mzee Ngeleje akamwambia, njoo haraka sana, usijaribu kurudisha chetezo, njoo haraka sana tuweze kuzungumza. Wakati Johari anapanga safari ya kwenda kwa mzee Ngeleje na wazee wenzake, wale wazee wakawa wamepanga shura kwamba wakifika wamnyang'anye kile chetezo Johari. Bahati mbaya sana, Johari wakati anakwenda anaingia katika kile kijiji cha kina Digelo, anaambiwa kwamba kuna msiba, mzee Ngeleje na mzee Digelo na mzee mwenzake Kidago, wote hao walikuwa hapo kwenye baiskeli, wanatoka kijiji kimoja kwenda kijiji kingine, wamepata ajali, wamedondoka chini na wamefariki hapo hapo. Kwa hiyo amefika, amekuta kuna msiba, wazee hawa wamefariki dunia. Na katika msiba ule Bimgaya naye alikuja kuzika. Bimgaya alimfuata Johari na kumwambia, naona sasa umeamua kuwaua vigogo ili uweze kumiliki mwenyewe chetezo. Hongera katika hilo. Kwa hakika Johari hajui chochote, anajiuliza yanatokeaje ya mambo, mbona kunakuwa jambo kama hili? Johari akampigia simu mganga wake anaishi kule Mburahati ili mradi aweze kumshauri kitu. Yule mganga akamwambia njoo haraka sana. Mganga naye akawa anafanya mambo yake ili mradi akifika mshawishi Johari chetezo akiache pale. Johari wakati anakwenda, kabla hajafika, alipofika pale akaambiwa taarifa kwamba mganga dakika 5 zilizopita amepata ajali ya bodaboda na yeye amefariki dunia. Kila mtu ambaye anataka kumshauri Johari atumie kile chetezo kwa matumizi yake, mtu huyo alikuwa anapata balaa. Mwisho Johari akasema, mtu pekee ambaye anaweza kunishauri kuhusu chetezo alobaki ni Bimgaya. Acha nikazungumze na Bimgaya. Johari alimpigia simu Bimgaya na kumwambia, nakuja nyumbani kwako, nataka tuzungumze. Johari afunge safari atoke Dar es Salaam ili aelekee maeneo ya Usangi akakutana na Bimgaya waweze kuzungumzia kuhusiana na chetezo. Johari alipanda basi mpaka kwa Bimgaya. Bahati nzuri alifika na akamueleza misukosuko na mitihani inompata. Bimgaya akamwambia, sehemu pekee ambapo tunaweza tukapata jawabu ni kwenye ile maiti ambayo mimi nilikuwa nakwenda, inanitokea nazungumza nayo, yenyewe ilikuwa inadai kichetezo ni cha kwake. Kwa hivyo la msingi tutoke hapa mpaka kwa ile maiti ambayo nilikuwa nimekwambia, lakini hakikisha safari hii asijue mume wako, asijue yoyote katika familia yako, wala kwangu mimi asijue yoyote yule. Tunatakiwa tutoke mimi na wewe, na tutoke kwa njia za kichawi, twende mpaka katika lile kaburi ili tumwite yule mtu, hatimaye tuweze kumuuliza kwa nini unaota ndoto kama hizo, pengine kuna kitu kinatakiwa kifanyike. Naam, Bimgaya na Johari walikubaliana kwamba wapange siku watoke waende kwa lile kaburi kwa ajili ya kuangalia nini watafanya. Naam, Johari alimuaga mume wake na Bimgaya hana mahala popote pa kuaga. Ndipo alipotoka na kuelekea kwenye lile kaburi. Bimgaya akamuelekeza Johari cha kufanya, akamwambia kwa sababu sasa hivi CHETEZO unacho wewe, hebu likodorie macho sana ili kaburi tuone nini kitatokea. Johari alikodoria macho sana ile kaburi, macho ya Johari akaanza kubadilika kama alivyokuwa akifanya Bimgaya, ndivyo Johari akawa hivyo hivyo, macho yakaanza kubadilika, kucha zikaanza kumtoka, kaburi likapasuka, akatoka yule maiti akacheka sana. Johari akamwambia, unacheka nini? Sisi tumekuja tunahitaji msaada wako, utuambie kwa nini ananitokezea haya. Ndipo yule maiti akamwambia, mnatakiwa mkirudishe CHETEZO kwa wenyewe kwa sababu kimedhulumu sana. Ile Johari akamuuliza, kwa wenyewe ni wapi kwa wenyewe? Na tunaweza tukajuaje kwamba hapo ni kwa wenyewe? Na nitapajuaje? Na kwa nini tukirudishe? Yule maiti akamwambia, kuna mtu mmoja muhimu sana anayeweza kukusaidia mpaka CHETEZO kikarudi mahala husika, na usipokirudisha ndani ya siku 14 kutokea sasa, maafa makubwa yatatokea katika mtaa unaoishi. Watakufa vipenzi wako mmoja baada ya mwingine, na mama yako mzazi ataanzwa, baba yako mzazi atamalizwa, kila atakayekuwa karibu na wewe atafariki dunia. Kirudishe CHETEZO kwa wenyewe. Johari anasema kwa wenyewe ni wapi? Lile kaburi yule mtu akarudi kwenye kaburi lake, kaburi likajifunga na yule mtu akapotea. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usikose kufuatilia katika sehemu inayofuata ya CHETEZO ili uweze kujua sasa kitu gani kilitokea na CHETEZO kinatakiwa kirudi wapi na nani atakayemsaidia Johari kurudisha CHETEZO kama kinatakiwa kurudi, na je, Johari atakubali kukipeleka CHETEZO anapotaka kukipeleka ama kuna mchezo mwingine anachezewa? Mimi na yeye hatujui. Tuendelee kuwepo katika chaneli hii ili tuweze kuyapata haya na mengine mengi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Kwa wale ndugu zetu ambao wanahitaji dawa zetu, tunayo dawa inaitwa Quwwatul Asili. Ni dawa ambayo hii Al-Quwa ni dawa ambayo inatumika kwa ajili ya watu ambao wana matatizo katika safari zao za usiku, maana yake inaleta nguvu na ladha ya ajabu sana. Al-Quwa ni dawa ambayo inapatikana katika kiwango kizuri sana. Lakini iko dawa inaitwa Sabunul Mawada. Hii ni sabuni ambayo kazi yake ni kukutengenezea wewe mapenzi na kukuondoshea lile joto joto la siri na joto joto la uchawi mwengine. Lakini pia inaondosha makovu sugu. Lakini pia vile vile sabuni hii ina uwezo mzuri wa kukufanya ujisikie vizuri siku nzima. Lakini tunayo dawa nyingine inaitwa Maunuri. Haya ni maji yenye kutoka katika vyanzo vya aina 7 vya maji. Ni maji muhimu sana sana haya, kila mtu anatakiwa awe nayo kwa sababu ni maji yenye kung'arisha nyota zetu, yenye kung'arisha miili yetu, lakini pia ni maji yenye kukufanya uwe na muonekano. Ukinywa katika tumbo lako ni maji yatakutengenezea mambo yalikuwa tumboni, lakini unapojipaka na kuyakoga ni maji ambayo yatakung'arisha. Kuna maji ya bahari, kuna maji ya visima 7, kuna maji ya kisima cha Mangapwani, kuna maji ya waridi, kuna maji ya Zamzam na maji mengine ya aina 7 tukaita Maunuri, ni maji yenye baraka nyingi sana. Tunao dawa inaitwa nguvu za asili, Quwwatul Asili, Natural Power. Dawa hii wale watu ambao kwamba walipokuwa watoto, wengi sisi tulipokuwa watoto tulikuwa na bahati za kupendwa, za kukubalika, lakini kadiri tunavyopata umri ndivyo ambavyo zile bahati zinaondoka kwetu. Sasa ukitumia dawa hii itakurudishia uwezo wako ule wa nguvu za asili. Tunayo dawa inaitwa Miti Saba Mujarrab. Miti Saba Mujarrab ni dawa ambayo ukiitumia hii dawa kwa wale watu wenye matatizo katika matumbo yao, labda wana nimonia ama wanaunguruma matumbo ama wanawake wakiingia katika ada zao wanapata maumivu makali, na wale ambao kwamba kuna watu wamefanyiwa dua za ruqya ama wamepewa dawa za kuondoa siri, siri imetoka lakini ajabu ya Rahmani anabakia mtu na maumivu sasa. Yani jini kafa hapandishi tena, lakini mtu anabaki vitu vinamtembea huku, vinaenda huku, vinamsachi hivi, basi atumie Miti Saba Mujarrab. Lakini ni dawa nzuri pia kwa watu wenye vifua na pumu na vitu Kama hivyo. Tunayo dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ambayo ya kuondoa maumivu katika mwili wako, lakini pia ni dawa ambayo inafuta chari za kichawi, lakini pia ni dawa itakufanya uweze kushaini utakapokuwa umeipaka. Na dawa hii kwa ajili ya maumivu basi ni dakika 5 tu maumivu yatakata muda huo huo. Tunayo dawa nyingine inaitwa Al-Khaizarani. Khaizarani ni dawa ambayo unaweza kuitumia kwa ajili ya shamba lako au kwa ajili ya duka lako au ukaitumia kwa ajili ya nyumbani kwako. Kama kuna mandoto mabaya mnaota, hamuelewani katika nyumba, basi tumia Khaizarani kuichoma ndani ya nyumba yako na maajabu makubwa sana utayaona. Tunayo dawa inaitwa Tafrani, tunayo dawa inaitwa Zeitu Shifa na vitu kama hivyo. Lakini udi ule kwa ajili ya kubatilisha vyetezo viko vya hatari, basi udi ule tuko nao. Udi ule sio tu utabatilisha CHETEZO cha hatari, bali pia utakufanya wewe kama ulikuwa na madudu madudu, kwanza ni udi wenye kunukia, wenye urembo, harufu nzuri, lakini pia utakuvutia viumbe wako wa kheri na utatengeneza mahudamu wako wale ambao kwamba wanatembea nao, utawapa nguvu kila wakati kupenda kwa karibu nawe, kwa sababu udi ule unavuta sana mahudami, lakini unaondosha sana vitu vichafu. Udi ule uko tayari kwa anayeutaka. Inshallah tunaweza tukawasiliana kwa namba za simu hizi hapa 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hizi ndio namba ambazo tunaweza tukawasiliana popote pale ulipo, tunaweza tukaongea na wewe na kuweza kukusaidia. Ama wale ndugu zetu ambao walikuwa wanahitaji dua za online hatukuweza kuzifanya, wale ambao kwamba walikuwa wanahitaji dawa hatukuweza kuwatumia ama hawakuweza kuzipokea, tafadhali msichoke, tafadhali rudini tena tuzungumze, mtutumie message kwamba mimi nilikuwa nahitaji dua, ama mimi tuliishia hapa tiba yangu, ama mimi dawa zangu ni hivi na vile. Tafadhali nakuomba nitafute kwa hisani yako. Tuna mambo mengi sana ili tuweze kuyajenga na kuona jinsi gani tunaweza tukakamilisha kile ambacho tutakuwa tumekiacha. Wakazi wa Zanzibar, niko Zanzibar sasa, karibuni sana Mtoni Branch. Ukifika pale Mtoni Branch mtapandisha juu kwenye skuli ya Kigomeni au piga simu namba hizi hapa, utaweza kutupata moja kwa moja. Niwashukuru wote wote wale wadau wangu wa ABALQAASIM Online TV Dua Center, wasiwe na wasiwasi. ABALQAASIM Dua Center inakuja soon ndani ya Dar es Salaam baada ya kuwa kurudi safari yetu ya mbali kabisa. Tutakapokuwa tumerejea, basi kila kitu kitakaa sawa. Kwa sasa dawa hizi nilizozitaja hapa, dawa zimekuwa ni adimu sana, zimeadimika. Kwa Dar es Salaam zinapatikana Kigamboni kwa namba hizo piga. Kwa Zanzibar zinapatikana hapo Mtoni Branch, lakini kwa wale watu wa Kenya pia zinapatikana. Wewe unachotakiwa kufanya ni kututafuta, tukakuelekeza utazipataje hizo dawa. Baada ya kuwasema haya, mimi niwashukuru sana wote ambao tumekuwa pamoja, japo tunapitia changamoto mbalimbali. Tutaendelea na vipindi vyetu vya live na kuzungumziana nyota zetu na masiku yetu tuliozaliwa. Kwa haya mimi sina la zaidi, niwakumbushe tu ndugu zangu kwa ajili ya mayatima wetu. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuwasaidia mayatima hawa ili na wao waweze kujisikia vizuri katika maisha yao. Chukua maji yako sasa tuweze kufanya dua yetu kama ilivyo kawaida na desturi yetu kwamba mwisho wa kisa hiki huwa tunaleta dua maalum. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, basi itikia dua hii kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun, wa Nuhi wa Ibrahim, wa Isa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbal Alamin. Allahumma inna nastafidhuka nastaudiuka adiyanana wa anfusana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in ataitana. Allahumma ja'alna fika nafika wa amanika wa jiharika wa iyadhika min kulli shaytani marid wa jabbarin anid wa dhi aini wa dhi baghi wa min sharri kulli dhi sharri innaka ala kulli shay'in qadir. Bismillahi awwali naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan. Nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fuqdan. Taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe sahlani, umjalie na faraja kila wakati ya badan. Taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie akthari, waondoshe majuto wawe ni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi mwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umwondoke.
Bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wale wanaotaka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala kombe wala maji kikombeni, ikampalie na pumzi akauke cha ukuni. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie mapenzi tupendane Islamu, utuondolee ushenzi tupate nyingi salamu, utujaze nyingi izi katika Daru Salam. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba. Takabali subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na kazi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, ukampandishe na hadhi na heshima aipate. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kunywa maji yako, mengine jipake kidogo mwilini mwako, insha Allahu taala Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika majambo yako. Tukutane katika episodi inayofuata. Walafu aminkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.